Wewe sio mwili. Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared. Ni vipindi ambavyo ninakuletea kila siku, Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Na kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku, kuna kitu kikubwa sana ambacho utakwenda kujifunza. Lakini pia kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi bonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia, na kila tunapokuwa tukiyatuma haya mafundisho yetu kila siku yawe yanakupata kwa urahisi au uwe unayapata kiurahisi kabisa. Na hapa ninaendelea na vipindi vyetu Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Pamoja na kwamba ninaendelea na vipindi hivi, vipo vipindi pia ambavyo tunaendelea kuviposti, vinaitwa Amka Shujaa. Niko na Madam Jetruda akiendelea kufundisha hivi vipindi. Hakika vipindi hivi ambavyo tunakuwa tukivituma kila siku, Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, pamoja na vipindi vya Amka Shujaa vitakusaidia sana, kwa sababu vimeambatanishwa na misingi imara kabisa ya kukufanya wewe ujigundue, yaani uweze kujijua wewe ni mtu wa aina gani hapa ulimwenguni. Na ukishajigundua hautakata tamaa duniani, hautakatishwa tamaa. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa ulimwenguni na utaweza kufanya mambo makubwa, hususani kama huna maono kabisa, au kama una maono basi utajengeka zaidi na kuendelea kuijua hatima yako hapa duniani ni ipi. Ni udanganyifu mkubwa sana ambao umelikumba kanisa au umewakumba watu wote ulimwenguni, wakiwemo Waislamu, Wakristo, wasiomjua Mungu. Lakini kwa wale tu ambao wana maarifa mengi zaidi ambayo ni ya kimungu, wana maarifa mengi, wanaweza kanielewa hapa. Lakini kwa wewe ambaye ndio mchanga, basi twende taratibu, utaelewa. Watu waliookoka ni hawatofautiani kabisa na watu ambao tayari ni watumishi wa Mungu, ila utofauti wao tu ni mmoja, ni maarifa. Kuna wengine wana maarifa mengi mapana zaidi, kuna wengine wana maarifa kidogo. Ni sawa tuna degree, PhD, diploma, certificate. Ni utofauti pia hata kwa watu wa Mungu ndivyo ilivyo. Ukikuta kanisa la Anglican, makanisa tofauti, madhehebu tofauti tofauti, ni wale wale tu wacha Mungu, ni wale wale tu wana wa Mungu, lakini wametofautiana maarifa. Kuna mwingine ana level ya juu ya maarifa. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza haya, hatubagui, ni kwa watu wote. Sasa nisikilize vizuri, kuna ushuhuda mkubwa utakwenda kupata hapa. Ni ukweli usiopingika kwamba we can be out of our bodies and we can be in of our bodies. Yaani tunaweza kuwa nje ya nyumba zetu ambazo ni miili na tunaweza kuingia tena ndani ya nyumba zetu ambayo ni miili. Yaani wewe unaweza ukatoka ndani ya mwili wako na unaweza ukaingia ndani ya mwili wako. Pengine nimezungumza lugha tata, nisikilize kwa makini. Pengine hata hapo ulipo unaponisikiliza uliwahi kuwa na maarifa fulani tofauti na haya, ukadhani kuwa ganda lako la nje, yaani mwili wako ndio wewe. Ni hapana kubwa. Ndio maana hukumjali mtu original wa ndani ambaye ndiye wewe original, ndo wewe halisi, na ukajikuta unawekeza nguvu zako nyingi kumjali mtu wa nje anayeitwa mwili, yani mwili wako. Na ndivyo ilivyo hata leo ulimwenguni. Umewekeza nguvu nyingi sana, rasilimali nyingi sana, na watu wengi duniani wamewekeza. Tunajikuta tunawekeza nguvu nyingi sana, fedha nyingi sana, muda mwingi sana tangu kuzaliwa. Baada ya kuja, yani tangu kuzaliwa hapa duniani, tukajikuta tunakomaza akili zetu mashuleni, Sekondari na vyuoni, pamoja na kukomaza misuli ya miili kwenye majumba ya gym na kadhalika. Na hivyo ukajikuta unamboresha sana mtu wa nje, yani mwili wako, kuliko kumkomaza na kumboresha zaidi yule mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni nani? Mtu wa ndani ni wewe original, yani ni roho. Roho sio kakitu kakukabeba mkononi hivi eti kadude fulani hivi kasikoonekana. Hapana, roho ni vile unavyojiona hivyo, na roho yako ndio hivyo hivyo. Ukishachomoka kwenye mwili wako ukakaa sehemu, wewe utakuwa unajiona yule yule kama huyu uliyekuwa unamuona kwenye mwili, ila utofauti utakuwa umehama kwenye frequency, utakuwa umeenda kwenye frequency nyingine ambayo watu hawawezi wakakuona. Yaani watu walio kwenye miili wakikutazama wewe hawawezi wakakuona kwa sababu wapo kwenye miili, wewe umeshahama kwenye frequency, upo kwenye frequency nyingine. Ila na wenyewe wakihama wakaja kwenye frequency kama ya kwako, yani wakatoka kwenye miili na wao, mtaonana tena vile vile. Umeona? Mtu wa ndani hazeeki, hakui, yani ni yule yule, utajiona vile. Anyway, kadiri ya tunavyokuwa tunajifunza kuna vitu tavinoti hapa, kwa sababu niko naendelea kuvitoa vipindi hivi kila siku na naendelea navyo, nisijikute naeleza bila reference, na reference na kutolea ndani ya Biblia hapa hapa, na shuhuda pia utajionea wewe mwenyewe. Pengine ninavyozungumza hivi, nazungumza na mtu ambaye pia aliwahi kutumikishwa kuzimu, akayajua haya na akajijua kwamba yeye ni nani. Kwa wewe sio mwili, wewe ni roho, yaani mtu wa ndani. Ukweli ni kwamba wewe ni zaidi ya mwili, wewe ni zaidi ya ubongo, wewe ni zaidi ya akili, na ni zaidi ya kitu chochote kile ulimwenguni, yaani ni zaidi ya kitu chochote kile hapa duniani. Umekuwa kama saizi dunia imekuwa kama kijiji kimoja kwa sababu tu ya kukomaza akili zetu mashuleni, sekondari na vyuoni. Tangu tu, hebu jaribu kufikiria, tangu ulipozaliwa ukaanza kusoma, ukasoma, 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 ukasoma mpaka ukafikisha miaka 30 na unasomaga tu mpaka ukaingia kwenye ndoa. Kama nazungumza na mtu aliye kwenye ndoa, ukaingia kwenye ndoa bado unasoma tu. Kama bado hujaoa, maana yake bado unasoma tu. Kama ulishaacha shule, lakini principle ya kusoma ndio iko hivyo. Tunakomaza sana akili zetu, tunazipa muda mwingi sana akili zetu. Kila siku upo mashuleni, kila siku uko darasani, kila siku ukifunga ni kalikizo, alafu unaingia kila siku uko darasani, unaijenga akili yako. Na ndio maana dunia ipo kama kijiji, kwa sababu sayansi na teknolojia zikawa zimegundulika. Usafiri pia, ndege tunasafiri kwa haraka tu, treni, SGR hizi, yani tu, kwa sababu ya maarifa ambayo tuliyawekeza kwenye akili zetu. Lakini sasa wewe ni zaidi ya akili, kwa sababu wewe ndo injini wa mwili. Ukichomoka ndani ya mwili wako, maana yake mwili unabaki legelege, yani unabaki kapa, yani unabaki kama dongo tu. Wewe original umechomoka. Ukiingia tena ndani ya mwili wako unauboresha tena mwili wako. Nikupe mfano Isaya, kwenye Isaya imeandikwa watu wangu wameibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, kwenye magereza wamefichwa, na wala hapana asemaye rudisha. Sasa huo mstari ni ngumu sana kuelewa, ila uhalisia ni kwamba kuna watu walishatekwa, ananyofolewa ndani ya mwili wake, anaenda kufichwa kwenye mashimo, yale mashimo ya rohoni. Acha mashimo ya hapa duniani, eti shimo limechimbwa, achana nayo. Shimo kabisa, shimo kama hili la duniani hili, lakini sasa ni shimo lisiloonekana, ni la rohoni. Yaani ulimwengu wa roho vitu vyote ni roho, na ulimwengu wa mwili vitu vyote ni mwili. Kwa hiyo kuna ulimwengu soft copy na kuna ulimwengu hard copy. Ulimwengu soft copy haushikiki, hauonekani. Ulimwengu hard copy unashikika na unaonekana. Umeona? Na hisi utanipata vizuri. Kwa hiyo kila kitu kilichoko kwenye ulimwengu soft copy ndio hicho hicho kilichopo kwenye ulimwengu hard copy. Sema tu hard copy ni vitu vinavyoonekana zaidi, ila pia nyuma kuna kuwa na ulimwengu soft copy ambao una control mambo yote ya hard copy. Yaani ulimwengu soft copy ni injini ya mambo yote ya ulimwengu wa hard copy. Nikitumia soft copy na hard copy, Ni namna tu ya kukuelezea, yani natumia njia fulani ili unielewe, ila namaanisha ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Umeona? Kwa hiyo wewe ni roho ambayo ipo ndani ya mwili, yani wewe ni soft copy ambayo upo ndani ya hard copy. Ili hard copy iweze kuoperate lazima wewe soft copy uwepo. There is a presence of soft copy au presence of spiritual. Wewe ndo una uwepo wako ndo unaufanya mwili uwe active. Ukichomoka ndani ya mwili, mwili hautakuwa active, mwili hauta function kabisa. Na ndivyo ilivyo. Sasa hebu jiulize, je, tungekuwaga tunawekeza sana maarifa ya kujijenga wewe? Sisemi kwamba tusiwekeze maarifa ya kujijenga yale ya mwilini, hapana, yale ya ulimwenguni, yani elimu dunia. Sio kwamba tusiwekeze kwenye elimu dunia, hapana. Ninachomaanisha tu ni hivi, right, tungekuwaga tunawekeza zaidi pia na kwenye ulimwengu wa roho, kujifunza maarifa ya rohoni zaidi. Je, ungejikomaza namna gani? Ungekuwa ni mtu wa aina gani? Kwa kuwa naendelea na vipindi, kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi nakukumbusha bonyeza subscribe, lakini pia niwashukuru wote ambao mmekwisha kusubscribe, mnaonyesha nia ya kujifunza. Health Life to You. Na wewe ambaye hauja subscribe, basi fanya hivyo ili vipindi vyetu viendelee kukufikia. Na hapa pia kipindi kinachofuata nitakuletea video nyingine ambazo zinaendelea kueleza zaidi kwa upana na kwa ushuhuda au kwa shuhuda mbalimbali ili ujifunze kitu. Wewe ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya nyumba ya udongo, ambayo hiyo nyumba ya udongo inaitwa mwili. Health Life to You.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.